Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, nawatakia Merry Christmas everyone. Nawatakia heri ya baraka, Merry Christmas kwa kila mmoja. Natumaini tumemwona Kristo akizaliwa. Mungu wetu ni mwaminifu. Tunamshukuru kwa kutupa nafasi na kibali cha mwaka mpya na siku nyingine ambao tumeweza kubarikiwa na kuweza kuona tena mwaka mwingine. Amina. Mungu ni mwaminifu. Kama umeweza kupata neema ya kuiona Christmas ya leo ambayo ni jana, kwa wengine itakuwa ni leo. Mungu ni mwaminifu, bado tunaendelea kumshukuru, bado tunaendelea kusema yeye ni Ebeneza, yeye ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Amen. Amen, amen. Ningependa kuwashukuru wote walikuwa wanaangalia nami kipindi changu kuanzia Januari mpaka sasa. Tumemwona Mungu, tumeona matendo ya Mungu, watu wamefunguliwa, watu wameponya, watu wamevuka. Mungu bado anaendelea kusimama kuwa Mungu. Amina, amina. Na tunaendelea tena pia kumshukuru na watakia heri ya mwaka mpya, pia mwaka unaoenda kuanza, pia tunaenda kumshukuru Mungu. Sasa ngoja tuombe kidogo kwa ajili ya somo letu leo, kidogo fupi, ambao nilishalifundisha kidogo, lakini nataka nirudie kwa sababu pia linahusiana na mwaka mzima huu ambao Mungu ametupa neema, ambao Mungu ametupa kibali cha kuweza kuvuka hata huu mwaka. Bado hatujauvuka, lakini tunaomba Mungu tuweze kuvuka hizi siku chache zilizobaki. Amina, amen. Baba, katika jina lako takatifu, manarabashaka rabosiko roboshaka rabasiki. Tazama Bwana Yesu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tazama Bwana Yesu, tunakuja marabasiko roboshaka rabashaka, tunafungua anga la maombi, tunafungua anga la mahali hapa, ndiyo likapate neema, likapate kibali kikubwa mbele zako. Mkono wako unaenda kushuka mahali hapa, nguvu yako inaenda kupita mahali hapa, nguvu yako inaenda kupita mahali hapa, kibali chako kinaenda kushuka juu ya watoto wako, juu ya watu wako, wakaende kuroboshaka manarabosiko roboshaka. Tunafungua ndio watu wako wakaende kupokea na kunywa somo lako, wakafunguliwa na kuroboshana manarabosiki rabashaka rika rabasiki manarabashaka rabasi. Mkono wako unaenda kuonekanika mahali hapa, nguvu yako inaenda kupita kama radi, uwepo wako unapita kama moto, uwepo wako unapita kama umeme. Neno lako likae upanga ukatao, upanga ulao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu inaenda kupita mahali hapa, damu ya Yesu inaenda kupita mahali hapa, inafungua masikio yao, inafungua fahamu zao. Nisiongea kwangu Bwana, bali ya kwako yakasimame, ya kwako yakainuke, ya kwangu yakanyamaze, ya kwako yakarabasiki maana raboshaka rabosiki, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana. Amen. Amen, amen, amen. Tanisamee sauti yangu leo sio nzuri sana, lakini Mungu ni mwaminifu, Mungu ni Ebeneza. Mtasikia, mtaelewa. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni pendo. Amen. Somo letu la leo linasema nguvu ya shukurani. Nguvu ya shukurani ni nini? Jamani, lazima tumshukuru Mungu kuanzia Januari 1, tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 31. Mungu amekutendea matendo mangapi? Mungu amefanya nini ndani ya mwaka huu? Haijalishi ni magumu, ni mabaya, ni mazito, ni mepesi, ni njia iliyopita sahihi. Kuna wengine mwaka huu ulikuwa ni mwaka wao, kuna mwingine mwaka huu ulikuwa mwaka wao, lakini Mungu ataendelea bado kubaki kuwa Mungu. Yeye ni Ebeneza, yeye ni Mungu. Jamani, bado tutaendelea kumshukuru. Haijalishi ni magumu gani tumepita, haijalishi ni njia gani tumepita, haijalishi ni kitu gani tumepita, bado atasimama kuwa Mungu wa majeshi. Nguvu ya shukurani. Shukurani ni kusema asante, kumwambia Mungu asante, aidha kwa kitu ambacho umeshakipata au ambacho hujakipata bado unatarajia kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwenye shukurani, shukurani unafunguliwa nini? Shukurani hufungua milango iliyofungwa, milango ambayo imefungwa na adui, shukurani hufunguliwa. Twende kuona namba 1 inasemaje. Twende tukaone namba 1 inasemaje. Namba 1, kuna wakati milango na madirisha ya mafanikio hufungwa na kusababishwa ugumu kwenye uchumi, afya, biashara, kazi na kadhalika. Ni pale ambapo hujamshukuru Mungu, ni pale ambapo hujamwambia Mungu wewe unaweza, Mungu wewe unanijua, Mungu unajua kwenye kazi yangu, pita kwenye kazi yangu, pita kwenye uchumi wangu, pita kwenye biashara, pita katika ile eneo, ukamrudishia Mungu sifa na utukufu. Hujamwambia Mungu unamshukuru.
Sasa shukurani hufungua milango iliyofungwa. Tunaona namba moja kama hii inavyosema, milango na madirisha ya mafanikio hufungwa na kusababisha ugumu. Huo ugumu unaosababisha kufungwa ndio muombe Mungu asaidie, umshukuru Mungu ili akaweze kufungua. Namba mbili, wakati utakapopata vita unatakiwa kumshukuru Mungu. Sio kila wakati wa kulalamika, sio kila wakati wa kuomba maombi ya vita, fire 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 fire. Usitumie nguvu nyingi, usitumie nguvu nyingi. Wakati mwingine mshukuru Mungu hata kwa hilo gumu unalopitia, mwambie Mungu nakushukuru. Mungu asante, najua kwenye hili utaonekanika we Mungu, kwenye hili nitakuona we Mungu, kwenye hili nitakusifu we Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Paulo na Sila walipita, waliwekwa katika magereza. Ukienda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mtume kuanzia sura ya 16 mpaka 25. Kwanza kabla tujasoma hili, naomba tusome Wakolosai mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13 unasemaje? 12 mpaka 13. Wakolosai wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13. Na kwa furaha mshukuruni Baba aliyewawezesha nyinyi kuwa na sehemu yenu katika mambo yake aliyowawekea watu wake katika ufalme wa mwanga. Yeye alituokoa katika nguvu za giza akatuleta salama katika ufalme wa mpenzi. Ndio tumeona Mungu anatuambia tumshukuru kwa matendo yake. Yeye ametutoa katika falme za giza, ametutoa katika matendo mengi, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu, na ndiye yeye tunamshukuru, na ndiye yeye tunamuona kwamba bado anastahili kushukuriwa na kupewa sifa. Amina. Twende tusome katika Matendo 16 mstari wa 25 unasemaje? Karibu na sikukuu, karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Tunaona watu walifungwa kwenye gereza, lakini bado waliimba nyimbo za kumsifu Mungu. Waliimba nyimbo za kumsifu Mungu, walimsifu Mungu. Haikujalisha shida yao, lakini bado walimsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Saa nyingine unapomshukuru Mungu na kumsifu Mungu, kuna watu ambao wako nyuma yako wanaona kwamba wafate mwenendo wako vile utavyofanya, kutokana na wewe mwenyewe utavyojifanya, kutokana na wewe mwenyewe utavyojiweka, ndivyo watu watafata. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, kuimba nyimbo za shukurani kama nilivyoielezea hapo. Nimeielezea hapo. Ya nne, tunapofunguliwa mioyo yetu na kumtolea Mungu sadaka ya shukurani, tunaonyesha kwamba maisha yetu yametokana na Mungu. Yeye ndiyo chanzo cha maisha yetu, cha baraka zetu. Unapomtolea Mungu shukurani toka mwaka umeanza, mwaka wa kwanza mpaka Disemba hii inapoenda, je, wewe umemtolea Mungu shukurani? Amekuepusha na magonjwa. Kuna wengine hawajaumwa mwaka mzima, kuna wengine wamepata neema, uchumi wao uko vizuri, kuna wengine wamefanya biashara vizuri, kuna wengine wako kazini hawajaondolewa. Je, umemshukuru Mungu kwa matendo yake makuu? Kuna wengine tunaona pia wameugua, wameumwa, wamepita hali ngumu katika mwaka huu. Pia unatakiwa umshukuru Mungu, kwa maana Mungu ni mwaminifu, amekupa bado pumzi, amekupa bado zawadi ya uhai, bado unaendelea kumshukuru, kwa maana bado jina lake litasimama, bado atakuwa yeye ni Ebeneza, bado yeye atabaki kuwa Mungu. Twende kuona kutakuwa na shukurani kunaweza sababisha, kutokuwa na shukurani kunaweza kusababisha vitu gani? Usipomshukuru Mungu kunasababisha vitu gani? Twende tuone usipomshukuru Mungu kunasababisha nini? Kutokuwa na shukurani kunasababisha nini? Mtu kuachwa na Mungu. Mungu anakuacha, anaona wewe una shukurani, anaona hujamshukuru. Amekutendea zawadi ya uhai, zawadi ya uzima, amekupa watoto, hajakupa, amekupa, hujamshukuru, anakuacha. Namba mbili, Mungu huachilia roho ya upotevu. Mungu huachilia roho ya upotevu Na ukengeufu kwa watu wasio na shukurani. Anaingiza hizo roho za upotevu. Unapotea katika uwepo wa Mungu, unapotea kwenye kichwa cha Mungu, unapotea katika ufalme wa Mungu, unapotea kabisa. Usipotoa shukurani kwa Mungu, unaingiwa na roho ya ukengeufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kuliacha kanisa au mtu binafsi asiye na shukurani. Mungu anakimbia, Mungu anaondoka, hawezi kukaa. Twende kuona shukurani hufungua milango wa kibali. Ni milango gani ya kibali ambayo inafunguliwa kwa kupitia shukurani? Ni milango gani ya kibali inapitiwa kwa kutumia shukurani? Namba 1, sadaka ya shukurani. Hiyo nilishaielezea. Unapomtolea Mungu sadaka ya shukurani, Mungu naye anaonekanika. Tunaona hapa kuna watu waliponywa ukoma na Bwana Yesu. Aliwaambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Mmoja tu ndio alorudi, wengine wote hawakurudi. Mungu anapokutendea matendo makuu, kwa nini hautaki kurudi wewe? Kwa nini uende kumshukuru Mungu? Kwa nini Mungu nakushukuru? Mungu ni wewe ulotenda, Mungu ni wewe ulofanya. Kwa nini urudi mwaka mzima huu umetendewa matendo makuu? Tunaona wale wakoma ambao Yesu aliwaponya walikuwa 10, lakini alirudi huyu mmoja tu kumshukuru Mungu. Mungu apendezwi na hivyo vitu. Mungu apendezwi na hivyo vitu. Namba 2, tunarudi mbele za Bwana kumshukuru. Tunaporudi mbele za Bwana kumshukuru, Mungu hufungua malango ya kibali, kibali kikubwa. Kwa mfano biashara, kazi, ndoa, watoto, Mungu anajidhihirisha mwenyewe. Tumemaliza katika hilo. Ni mambo gani yanayowafanya watu kukosa shukurani? Watu wanakosa shukurani mbele za Mungu, mbele ya watumishi. Ni vitu gani vinamfanya mtu akose shukurani? Namba 1, kusahau matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Ndio pale unapokosa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kusahau, ya kusema nitafanya baadaye, Bwana alinitendea, Bwana nitafanya hiki. Mungu huwa anaondoka. Ndio maana unakuta unaingiwa na roho ya kusahau, ya kumshukuru Mungu, ya kumrudia Mungu, ya kumwambia Mungu asante kwa matendo ambayo umeyatenda. Unaingiwa na roho ya kusahau, haumshukuru tena Mungu. Unasahau matendo aliyokufanyia mwaka mzima, matendo aliyokufanyia. Kuna watu wamepita kwenye mambo magumu katika huu mwaka, bado hawajamshukuru Mungu. Kuna watu wamepita matendo ambao hashangai kama ni Mungu au ni wao, lakini bado hamshukuru Mungu, atoe shukurani. Shukurani unazotoa ni sehemu sahihi unaotoa ile shukurani? Jiulize, tafakari, ni sehemu unaoitoa hiyo shukurani yako ni sahihi? Umepeleka kwa Mungu aliye hai, umemsifu kwa Mungu aliye hai, mwaka mzima umeanza. Je, umemshukuru Mungu matendo aliyokufanyia? Je, umemshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokufanyia? Unaingiwa na roho ya kusahau. Mungu anapoachilia neema pale, unamsahau Mungu kama yeye ni yeye aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, utii. Waisraeli wenyewe walikosa shukurani kwa Mungu, ndio maana walitembea miaka zaidi ya miaka 40. Walitakiwa wapite miaka siku 3 tu, lakini wewe unaambiwa Kariakoo pale, lakini unaenda unazunguka unazunguka, unaenda Bunju, unaenda tena Bunju, unaenda Tegeta, unaambiwa njia ya Kariakoo hii hapa rahisi, lakini bado unazunguka. Baraka zinakuwa saa nyingine mlangoni, lakini zinakufanya uzunguke, zile baraka zirudishwe nyuma, uanze upya kwa sababu ya kutokutii. Baraka unaambiwa baraka zako zimefunguliwa, hizi hapa, lango lako la baraka liko wazi, lakini unafanya matendo ambayo utii hamna. Leo nitakuwa mkali. Utii hamna ndio unakufanya baraka zako zirudishwe nyuma. Mungu huwa anarudisha nyuma. Kama alikuahidi kazi, kama alikuahidi ndoa, kama alikuahidi watoto, kama alikuahidi mafanikio, anarudisha nyuma pale unapokuwa sio mtii. Alafu unaanza kulalamika mbele za Mungu, unaanza kuwasumbua watumishi, unaanza kusema sijui nini sijui nini. Haujalogwa, bali utii haupo. Utii umeondoka. Mungu anaondoa ile lango la baraka ambayo alikuwa ameliachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Namba tatu, kiburi. Kiburi, mioyo migumu ambayo imekakamaa, mioyo migumu ambayo haitaki kuelewa. Unaambiwa, Mungu anakuambia wewe ni mtumishi wangu, wewe mtumishi wa Mungu, acha ulevi, acha pombe, angalia njia zako. Hutaki kusikiliza. Unategemea baraka zitakujaje? Baraka zitapitaje? Eh? Alafu unasema nafunga naomba, nafunga naomba. Hata ukifunga, hata ukiomba, baraka zinakuwa kama una kiburi kimekaa ndani yako, kiburi kimekushikilia, kiburi kimetanda. Mungu anakaje kwenye kiburi? Eh? Jamani wapendwa, Mungu anakaje kwenye kiburi? Panapo kiburi Mungu hawezi kukaa. Mioyo migumu, achilia hiyo mioyo migumu. Tunaenda mwaka mpya, tunaenda mwaka mpya. Jitahidi uanze upya, jitahidi kila kitu chako kizaliwe upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. La nne, manung'uniko. Panapo manung'uniko, mtu saa zote Mungu apendezwi na manung'uniko. Saa zote we ni mtu wa kunung'unika. Utavuka, utapita, utasogea, utaenda sehemu hii au hii. Manung'uniko yanakusababisha wewe watu kukosa shukurani mbele za Mungu. Utamshukuru Mungu vipi tayari una manung'uniko ndani yako? Utamwambiaje Mungu asante tayari una manung'uniko yamejaa ndani ya moyo? Ile roho ya kushukuru inaondoka. Ya tano, uridhiki. Kila unachokipata uridhiki. Umepewa mali mpaka sehemu fulani, uridhiki. Umepewa watoto, uridhiki. Umepewa huduma, uridhiki. Umepewa kazi, uridhiki. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujilinganisha na watu wengine. Kuna watu wanapenda kujilinganisha. Mimi nataka niwe kama yule, mimi nataka niwe kama huyu, mimi nataka. Hiyo inakusababisha usiweze kumshukuru Mungu. Kaa kwenye utulivu, kaa kwenye nguvu ya Mungu, ukamshukuru Mungu kuanzia mwaka wa kwanza, kuanzia tarehe 1 Januari 2022 mpaka 2022 Disemba. Acha kujifananisha na watu, acha kujifananisha na yule, acha kujifananisha na huyu. Ondoa hizo roho za kujifananisha. Utasahau kumshukuru Mungu matendo makuu aliyokutendea. Kuna faida gani za kumshukuru Mungu? Kwa nini tunapata faida za kumshukuru Mungu? Pale unapomshukuru Mungu faida ni zipi? Ni ishara ya Roho Mtakatifu kwako kuonesha kuwa unatembea katika mapenzi ya Mungu. Ni ishara ya Roho Mtakatifu ambayo inaonesha unatembea katika mapenzi ya Mungu. Unapotembea katika mapenzi ya Mungu, naye Mungu anajidhihirisha kwako, naye Mungu anaonekanika kwako. Ukienda kusoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:19 inakwambia unapomshukuru Mungu na faida za kumshukuru Mungu ni zipi? Faida za kumshukuru Mungu ndo hizo nilizozitaja. Twende tusome Wathesalonike wa kwanza kuanzia sura ya 5 mpaka 19 inasemaje? Msimpingie Roho Mtakatifu, msimdharau unabii. Kuna wengine wanadharau. Mungu anakuambia anatoa unabii wake, anadharau, anaona sio Mungu alosema, huyu sio Mungu, huyu ni muongo, huyu sio Mungu alosema. Roho ya Mungu haitakaa ndani yako kama Mungu anakushuhudia yeye mwenyewe, alafu wewe utaki kukubali, alafu wewe unasema unampinga yule roho ambaye amekwambia fanya jambo fulani, pita njia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili, kuna faida gani ya kumshukuru Mungu? Inaongeza unyenyekevu ambao unaambatana na hofu ya Mungu, inayoambatana na hofu ya Mungu. Tukienda kusoma Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 20 mpaka 21. Twende tukasema Waefeso wanasemaje? Waefeso sura ya 5 kuanzia 20 mpaka wa 21. Waefeso 5:21 mpaka 20.
20 mpaka 21. Mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya wote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja anastahili amstahili mwenzake kwa sababu ya heshima mlionayo Kristo. Mshukuruni Mungu, inakwambia mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote, kwa ajili ya Baba yetu. Je, wewe toka mwaka umeanza umemshukuru Mungu? Matendo mangapi amekufanyia? Vitu vingapi amekutendea wewe? Umemshukuru Mungu? Umetenda matendo mazuri, umetenda matendo makuu ya Mungu. Je, umemshukuru Mungu kumwambia asante? Haijalishi umevuka ajali, umepata ajali, umemshukuru Mungu, bado unapumua, bado una uhai, umemshukuru Mungu. Umeingiliwa na majambazi, umemshukuru Mungu. Sio kila kitu cha kulia, sio kila kitu cha kumwambia Mungu umenisahau, umeniacha. Kitu kimoja tu unapomwambia Mungu asante kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya pumzi. Watu wangapi wamekufa? Watu wangapi hawajaiona siku ya leo? Wewe umemshukuru Mungu? Wewe umemshukuru Mungu? Ya tatu, kuna faida gani pale unapomshukuru Mungu? Ya tatu, Mungu anakupa zaidi kuliko ulichokishukuru. Ukisoma katika kitabu cha Luka 17 sura ya 17 mstari kuanzia 11 mpaka 19, unakwambia kuna faida gani ya kumshukuru Mungu. Mungu anakupa zaidi pale unapomshukuru. Mungu anakupa zaidi pale unapomshukuru. Ya nne, mshukuru Mungu kwa hatua iliyopita. Anakupa heshima na kumtumikia katika hatua inayofuata. Hatua iliyopita na hatua inayofuata. Tunaingia 2023. Mshukuru Mungu, anakutoa katika hatua uliyopita, anakupeleka kwenye hatua inayofuata. Mshukuru Mungu, anakutoa katika hatua uliyopita. Mimi sijui ulipita katika hatua gani. Una hatua inayofuata ni hatua nzuri, ndio Mungu ambaye anakupeleka. Unatakiwa umshukuru Mungu. Ya tano, unapomshukuru Mungu kwa imani kwa ajili ya ushindi ambao amekudhihirishia kwako, amekupa huo ushindi. Ukienda kusoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Mambo ya Nyakati wa Pili hiyo hiyo kuanzia 20:20 inakwambia Mungu anakwambia Ya sita, ukiamua kumshukuru Mungu wakati unashindwa kuomba, Mungu anakufungulia malango ya kusifu na kuomba. Zaburi ya 100 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu anajionesha kwenye sifa. Sio lazima mpaka ushukuru kwa njia, unaweza ukaimba tu nyimbo. Kwa Waislamu unaweza kumwambia Mungu ninakushukuru, ninakushukuru, ninakusifu, ninakushukuru. Ni neema, umepewa neema ya mwaka mzima huu. Umefanya nini? Umesaidia wajane, umemshukuru Mungu, umemwambia Mungu asante kwa watoto, kwa familia. Kuna wengine wanalia hawana watoto. Wewe umepewa uhai, umepewa uzima, unamshukuru Mungu kwa sadaka. Sadaka ni shukurani pia. Wewe umefanya hivyo? Au mwaka unaanza mpaka unaisha, unaacha tu ipite, unaacha tu ifanywe.
If the storm you're walking through feels like
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Umemshukuru Mungu kwa matendo ya ajabu ambayo ameyafanya. Ya saba, shukuruni. Kushukuru kwako kunamfanya Mungu ajulikane, hasa unapomshukuru Mungu mbele za watu. Hii inamaanisha nini? Ukienda kusoma Zaburi ya 50 mstari wa 23, unapomshukuru Mungu matendo yake makuu ambayo amekufanyia wewe katika maisha yako mbele za watu, watu wanamjua Mungu wako unaomtumikia. Unapomshukuru Mungu mbele za watu, hii inamaanisha nini? Namaanisha Mungu anapokupa kazi, Kwa maana ulimuomba akakupa kazi, ukaambia watu umepata kazi, namshukuru huyu Mungu naomtumikia. Mungu ameweza kunifungua kazi, Mungu ameweza kunipa watoto uzao, nimemuomba amenipa uzao. Unapostahili kushuhudia ule ushuhuda, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa kwa kutumia ule ushuhuda ambao wewe unautumia. Samahani kidogo. Kwa kutumia ule ushuhuda ambao wewe Mungu amekufanyia matendo yale makuu, watu wanaenda kusema tunataka tujue huyo Mungu wako, tunataka tujue huyo Mungu wako alokufungua kazi, alokufungua biashara, alokufungua mtoto, alofungua uchumi, alofanya hiki na hiki. Mungu anajiinua, Mungu anafurahishwa kwa maana neno lake, kwa maana ukuu wake unaenda kutambaa dunia nzima. Unapopeleka watu kwa Bwana, unapowasogeza watu kwa Bwana, kumuonesha Bwana ndiyo anafanya maisha yangu yanakuwa hivi, Bwana ndiyo anatenda maisha yangu yanakuwa hivi. Bwana anapendezwa, Bwana anafurahishwa, Mungu anapendezwa na pale unapomsogeza, unapowaambia watu ni Mungu amefanya, ni Mungu ametenda, ni Mungu amefanya hivi. Usijiinulie utukufu kusema wewe ndio umefanya. Usiseme mimi nimesoma sana ndio maana nimepata kazi. Labda ulikuwa unapata kazi kwa nguvu zako, labda ulienda tu kwa kichwa chako, labda unatumia miungu yako ambayo umwabudu Mungu. Lakini kama unamwamini Mungu aliye hai na kama unamuomba Mungu aliye hai, umepata kazi, shukuru kwa Mungu, shukuru mbele za watu, shukuru, waambie watu ni Mungu ametenda, ni Mungu amefanya, ni Mungu ameonekanika. Watu watakuuliza unasali wapi? Mungu wako ni yupi? Mungu wako mbona mimi naomba si? Unaanza kujionesha. Mungu huwa anafurahi kwa maana unawakomboa watu. Kuna watu wengine bado wanaabudu waganga, kuna watu wengine wanaabudu miungu ambayo sio Mungu, kuna watu wengine wanatumika kwa shetani. Sasa wewe pale utapoenda kuambia na kuambia kwamba Mungu ametenda, Mungu amefanya hivi, unawavusha, unawatoa kwa shetani, unawatoa katika falme za giza. Ni matendo mangapi Mungu amekutendea kuanzia Januari 1 mpaka Disemba hii leo tarehe 26? Ni matendo mangapi amekuepusha? Na hata kama amekuweka katika matendo magumu ya mwaka huu, muombe Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu, mwaka huu unapita. Mungu, huu mwaka unavyopita, ukapite na vitu vyangu vyote, ndiyo ukaniamshe mwaka mpya, nikaamke kuwa mpya. Ninakushukuru wewe kwa maana wewe ndiye Mungu unaofanya, unaotenda matendo makuu. Hakuna Mungu mwingine ambaye anatenda, bali ni wewe. Nikakuone katika huu mwaka mpya, ni familia yangu ikakuone wewe, maisha yangu yakakuone wewe, nikazaliwe upya. Shukurani, shukurani mbele za Mungu. Umemshai kumshukuru mwaka mzima huu mpaka tunaenda kumaliza. Kuna wengine imebaki tu dakika moja ingie mwaka mpya, watu wanakufa, si kwa ajali, si kwa nini, si kwa nini. Wewe umemshukuru Mungu. Ni mwaka, ni siku zimebaki hizi za kumshukuru Mungu kwa matendo aliyokutendea, aidha mazuri, mabaya. Wewe sio mtu wa kuhukumu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Awe amekutendea matendo mazuri, mabaya, bado atasimama, bado jina lake litabaki kuwa Mungu, bado atabaki kuwa Mungu, bado atasimama, kwa maana yeye ndo alokuumba, alokutengeneza, alokuleta duniani kwa kusudi lake. Anajua kwa nini alikuleta. Amekuumba uwe daktari, amekuumba uwe mfanyabiashara, amekuumba uwe mchungaji, uwe mtumishi, uwe nabii wa mataifa, uweze kuwahubiria watu. Amekuumba, amekuleta ili uwe mtu fulani, uwe kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuwa mkali mno, nimekuwa mkali mno. Roho za kulalamika tuache, roho za kiburi tuache, tuweke utii ndani za Mungu. Mungu anapokupa jambo, anapokupa kitu, usilalamike. Unamlalamikia Mungu hajatenda miujiza ndani ya mwaka huu. Atatendaje miujiza matendo yako yenyewe hujayabadilisha? Badilisha matendo yako, mshukuru Mungu. Somo letu linasema nguvu ya shukurani. Nguvu ya shukurani ni ipi? Tubadilike. Mwaka unaenda kugeuka, mwaka unaingia mwaka mpya, tubadilike. Ulikuja duniani peke yako, utaondoka peke yako. Ujaja na dada yako, ujaja na mama yako, ujaja na baba yako, ulizaliwa we peke yako.
Utaenda kusema nini mbele za Mungu? Ulimshukuru vipi Mungu? Atakuuliza, nilikufanyia hivi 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 hivi, ulinishukuru vipi? Mwaka unaenda kuanzaje? Unakwenda kuanza kwa kufurahi tu, nimeuona mwaka mpya, kwa kumshukuru Mungu kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa Mungu ukae nanyi. Ninawabariki kuanzia sasa. Mungu akawafungue pale uliposahau kurudisha shukrani kwa Mungu. Mungu akafungue hizo fahamu zako. Mungu akafungue hizo fikra zako. Mungu akafungue pale ulipomsahau Mungu kumshukuru kwa matendo yake makuu ambayo amekutendea. Ninafungua huo ufahamu, ninafungua hizo akili, nafungua hiyo nafsi, naondoa hizo roho ambazo zimewekwa na ibilisi ili ukamsahau Mungu. Hizo roho zinaenda kuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa. Ninakukumbusha ukakumbuke kumshukuru Mungu kuanzia mwaka wa kwanza, kuanzia tarehe 1 mpaka tunapoenda kumaliza tarehe, ukamshukuru Mungu kwa maana yeye ndo alokupa hiyo neema. Mungu ukawafungue neema hizo Bwana. Mungu ukawakumbushe sasa, endelea kuwakumbusha, endelea kuwagusa. Shukurani yako Bwana ikapite, shukurani yako Bwana ikapite juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, juu ya watoto wako. Ndiyo naachilia hiyo shukurani, naachilia hiyo shukurani, inapita hiyo shukurani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Ndiyo Bwana, ukawafungue vifungo vyote vikaondoke, vifungo vyote vikaondoke. Navua kila aina ya vifungo vya mwaka huu, navua kila aina ya vifungo vya mwaka huu ambavyo vimewashikilia, ambavyo vimewafanya wasikushukuru wewe Bwana, ambavyo vimewafanya wasikurudie wewe Bwana. Na viondoa, na viondoa, vinaachia, vinatoka, vinatoka. Na wabariki mwaka unapoenda kuanza mpya, vitu vyao vikazaliwe upya, vitu vyao vikazaliwe upya, vitu vyao vikazaliwe upya, vitu vyao vikazaliwe upya, vitu vyao vikazaliwe upya. Wasiokuwa na kazi wakapokee, pokea hiyo kazi, pokea hiyo ndoa, pokea watoto, pokea biashara, pokea uchumi kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kupandishwa cheo, pokea kuinuliwa kiroho, kiroho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kumjua Mungu. Kama huu mwaka mpaka unaisha haujamjua Mungu sawa sawa, pokea hiyo neema kumjua Mungu, pokea hiyo neema kumjua Mungu, pokea hiyo neema kumjua Mungu, pokea hiyo neema sasa. Ndiyo unaenda kupokea hiyo neema, unaenda kupokea hiyo neema, unaenda kupokea hiyo neema. Hiyo neema inafunguliwa, hiyo neema inafunguliwa sasa, hiyo neema inafunguliwa sasa ya kumjua Mungu kwa viwango vya juu, kwa viwango vya tofauti. Hiyo neema inafunguliwa sasa, hiyo neema inafunguliwa sasa. Ndiyo inafunguliwa hiyo neema, ndiyo inafunguliwa hiyo neema. Hiyo neema inapita, inapita hiyo neema kwa ajili ya watoto wako, inapita hiyo neema kwa ajili ya watoto wako, inapita hiyo neema ya kumjua Mungu aliye hai. Huu mwaka unavyoanza, ukamjue Mungu kwa viwango vya juu, ukamjue Mungu kwa viwango vya tofauti, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninaondoa kila roho za visasi juu ya watoto wako. Roho za visasi havina mamlaka, adui hana kibali. Tazama mwaka tunaenda kumaliza. Baba, ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu, ninawafunika kwa nguvu zako. Navunja kila roho za ajali, navunja kila roho za uadui, navunja kila roho za mapepo, navunja kila roho za majini, navunja kila roho za wizi, navunja kila roho za majambazi, navunja kila roho za mashambulizi ambazo adui amekutegea. Kila mitego yote naivunja, mitego yote naisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita, mkono wa Mungu unapita, ndio unapita huo mkono, ndio unapita huo mkono, ndio unapita huo mkono, unapita kufungua, unapita kuachilia, unapita kuachilia, unapita kukubariki. Karabashanda rabosi, damu ya Yesu ikakufunike wewe pamoja na familia yako. Usisikie habari njema, usisikie habari mbaya, usisikie habari njaa. Nafuta hizo habari mbaya kuanzia sasa mpaka tunapoenda kuanza mwaka. Ukapokea habari njema, pokea habari njema kwa mamlaka ya jina Yesu, pokea habari njema kwa mamlaka ya jina Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana, sante kwa neema yako na utukufu wako. Sante mana rabushaka rabusi rika rabashaka rabusi rabusi. Sante Bwana Yesu, amen. Nawatakia Christmas njema. Bado tunasherehekea Christmas, kuzaliwa kwa Yesu. Bado ni mtoto mchanga, bado tunaendeleza Christmas, bado mimi nasema Yesu bado ameendelea kuzaliwa na ataendelea kuzaliwa, and bado Christmas inaendelea. Nawatakia heri ya mwaka mpya, lakini nitakuwa na nyinyi kabla ya mwaka mpya. Nitafundisha somo zuri ile siku ya Jumamosi kabla tujageuka mwaka, ili tuweze kuvuka Mungu zile baraka, zile baraka tukavuke na baraka mpya, Tukavuke na baraka mpya. Kama mwaka huu ulikuwa hujavuka, kama mwaka huu ulikuwa mgumu kwako, Mungu mwaka unaokuja ukawe mwepesi kwako, katika jina la Yesu. Kwa Yesu Kristo aliye hai, ninakubariki leo, ukae na baraka, ukae na siku njema, na kutakia happy holiday. Ubarikiwe sana. Tukutane siku ya Jumamosi kabla ya mwaka mpya kufika, nikujalie baraka, nikuachilie baraka, ukavuke mwaka mpya, ukavuke huu mwaka na ukaingie mwaka mpya. Neema ya Mungu ikakutembelee. Ubarikiwe sana. Amen.